Na kwa ufupi kabisa ni kwamba aya hii tukufu ya Allah Azza wa Jalla inatupa sisi Waislamu mwongozo na hidayah kuhusu masail au baadhi ya masail na ahkam za talaq. Mojawapo ni kuhusiana na masala ya idda, ya kwamba wanawake waliopewa talaq wanaingia katika idda. Wakishaingia katika idda, idda yao Allah Azza wa Jalla ndiye aliipanga kwamba ni thalathata quru, ni qur'u tatu. Tukaelezea katika darasa iliyopita ma maana al-qur', tukasema al-qur' katika lugha ya Kiarabu imma bimaana al-haidh au bimaana at-tuhur, na kauli hizi mbili zote zimesemwa na wanazuoni na zinategemeka. Kwa hivyo al-mutallaqa, mwanamke alipewa talaq, imma an ta'tadda bi al-haidh au ta'tad bi tuhur, imma ahisabu idda yake kwa haidh ni sawa, au ahisabu idda yake kwa tahara kadhalika ni sawa. Almuhim ziwe ni haidhi tatu au ziwe ni tahara tatu. Ikiwa ni haidhi tatu inamalizika kwa mwanamke yule kuingia katika tahara. Ikiwa ni tahara tatu inamalizika kwa mwanamke yule kuingia katika haidh itakayofuata ambayo ni haidhi ya nne. Hii ndiyo idda ambayo ameipanga Allah Azza wa Jalla subhanahu jalla wa ala. Tunakumbusha tunapokuwa tunazungumza masala haya ya idda kwamba maneno haya aliyoyataja Allah subhanahu katika hii aya ni makhsus kwa aina fulani ya wanawake, wala sio wanawake wote. Wanawake waliokusudiwa na aya hii ni wanawake wanaoitwa dhawatul haidh, wanawake wanaoitwa dhawatu alhaidh ambao qad dukhila bihin au almadkhulu bihin, wanawake wanaopata haidhi ambao wamekwisha kuingiliwa baada ya aqdi ya nikah. Ibara hii ni muhimu sana kuifahamu na kuihifadhi, kwa sababu wanawake ambao lasna min dhawati alhaidh, ambao sio wanawake wanaopata haidhi, idda yao sio qur'u tatu, kwa sababu wao hawana mambo ya qur'u. Idda yao imetajwa katika surati Talaq. Tutaizungumza sasa hivi, tumekwisha kuitaja wakati wa nyuma, lakini tutairejelea kwa sababu ya faida na kukariri ilmu ili ipate kufahamika zaidi na zaidi. Kadhalika wanawake ambao wanapata haidh lakin lam yudkhal bihin, wanaitwa katika fiqhi ya Kiislamu ghair madkhulin bihinna, ambao waume zao hawajawaingilia. Mwanamke ameolewa, amefanyiwa iqdi nikah, kisha ikapita talaka kabla ya mume yule kumwingilia. Kule kumwingilia kuna lafdhi nyingi katika Qur'ani au katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna lafdhi ya almasas, kuna lafdhi ya ad-dukhul wa ghairi dhalika min al-alfaz. Kwa hivyo mwanamke wa Kiislamu allati tuliqat, amepewa talaq baada aqdi nikah, kabla ya kuingiliwa, la iddata laha, hana idda. Ndio maana haingii katika aya hii tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanamke ameolewa baada ya aqdi nikah, kabla dukhul, akapewa talaq, huyu mwanamke hana idda kwa hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala fi al-Qur'ani al-Karim, surat al-Ahzab, ya ayyuhalladhina amanu idha nakahtumul mu'minat thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhun, enyi waumini, ikiwa mnapowaoa wanawake waumini wa Kiislam, thumma talaqtumuhunna, alafu mkawapa talaka, mkawaacha, falaysa alayhinna, thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhun, kisha mkawapa talaka kabla ya kuwagusa, bimaana kabla hamjawaingilia. Wanawake hawa Allah azza wa jalla anatoa hukumu kwa kusema fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha, fama lakum alayhinna min idda ta'taddunaha, wanawake hawa hawana idda yoyote ambayo watakaa kwa ajili ya talaq ambayo mmetoa kwa sababu ya adam ad-dukhuli bihin au adam al-masas. Kwa hivyo Aya hii inazungumzia wanawake aina fulani ambao ni dhawati alhaidh, ambao wamekwisha kuingiliwa. Ikiwa lasna min dhawati alhaidh, idda yao iko katika surat At-Talaq. Allah aliposema subhanahu jalla wa ala, wallai yaisna min almahidhi min nisaikum, wale wanawake ambao wamekwisha kukatikiwa na haidh, ambao walikuwa wakipata haidh halafu wakafika umri unaitwa sinu alyas, umri wa mwanamke kukatikiwa na haidh kwa sababu ya kuingia katika utu uzima. Lugha nyepesi sahali ya kigeni inayofanya tamko hili kueleweka kwa haraka ni menopause. Mwanamke akishaingia katika menopause inaitwa sinu alyasi, hapati tena haidh. Ndio huyu ametajwa mwanamke wa kwanza, wallai ya isna min almahidhi min nisaikum. Wanawake hawa idda yao Allah azza wa jalla ameitaja kwamba ni thalathatu ashhurin, ni miezi mitatu, pamoja na wanawake ambao lam yahidna, ambao hawajapata haidh. Inawezekana mwanamke akabaleghe lakini haidh yake imechelewa, kwa sababu mwanamke kama vile mwanamume, mwanamke ana alama za kubaleghe na mwanamume, yani mtoto wa kiume kadhalika ana alama za kubaleghe. Mojawapo wa alama za kubaleghe kwa mwanamke ni alhusulul haidh, kupata haidh, lakini sio alama ya pekee. Bimaana si mpaka au si lazima mpaka mwanamke apate haidh ndio awe amebaleghe. La, ikiwa haidh imechelewa na inawezekana, zinaangaliwa alama zingine. Kwa mfano bulughu sinni alkhamis ashar, kufika kwa mtoto wa kiume au wa kike miaka 15, hii ni alama ya kubaleghe kwa fuqaha. Kadhalika alihtilam, kuota ndoto ya kiutu uzima, ndoto ambayo inamfanya mtoto wa kiume au mtoto wa kike kuona mabadiliko na kuona maji, kupata maji, kuingia katika hali ya janaba. Kadhalika hadhihi min alamat albulugh, katika alama za kubaleghe. Na kadhalika al-imbat. Al-imbat ni kutoka kwa nyele katika sehemu za siri. Kwa hivyo yoyote katika hizi alama zikionekana ni kwamba mtoto yule amekwisha kubaleghe. Wala hatungoji alama moja fulani. Kwa mfano mtoto wa kike hatusemi la mpaka apate haidh ndio tutajua kwamba amebaleghe. Haidh ni alama moja katika alama nne zilizoko katika fiqh ya Kiislam, na mtoto wa kiume ana alama tatu. Mtoto wa kike amemzidi kwa alama moja ambayo ni haidh. Idhan wako wanawake ambao hawapati haidh. Kwa hivyo aweza kubaleghe bila kupata haidh, ndio wale ambao Allah amesema wallai lam yahidhna, na wale wanawake ambao hawajapata haidh. Wote hawa wawili idda yao ni thalathat ashhur. Ni muhimu kuelewa haya ikhwani, kwa sababu kunatokea khalt, kunatokea mchanganyiko katika ahkam za idda kwa wanawake wa Kiislamu. Wako wanawake ambao min dhawati alhaidh, apata haidh mutallaqa qad dukhila biha, amekwisha kuingiliwa, halafu akihesabu haidh yuhesabu miezi, na iwasema sa haidh ni miezi mitatu. Tena kosa linaongezeka zaidi kwamba miezi ile inakuwa ni miezi ya Kiingereza, yani miezi ya kalenda isiyokuwa ya Kiislamu. Ahesabu January, February, March, asema March ikifika tarehe 30 mimi nishamaliza idda. Wa hadha ghalat au khata fawqa khata, hii ni kosa juu ya kosa. Kwa hivyo mwanamke ambaye ni dhawati alhaidh, idda yake ni mambo mawili peke yake, ima ni haidhi tatu au tahara tatu. Mwanamke ambaye hapati haidh au amekatikiwa na haidh, amepewa talaq, anahesabu miezi mitatu kwa kalenda ya Kiislamu Hijria peke yake. Kwa hivyo atahesabu ameachwa mwezi wa Muharram, Safar, Rabiul Awwal, intaha. Hiyo ndio ida yake kwa mujibu wa maneno au hukumu ya Allah Subhanahu jalla wa ala.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.